Nimesimama kumshukuru Afande Asnath kwa upande wa wanawake, tunapokuwa na tatizo anatusaidia sana. Wanaume wanatunyanyasa, wanatuachia watoto, wanatutusi mbele ya hadhara. Mtu ni mwanaume amekuoa ndani ya miaka 18, lakini atasimama hapa atakuita mchawi, atakuita malaya, mambo yote ya takataka. Lakini mimi nilipofika kwa Asnath amemnyoosha na akamlipia mtoto ambaye alikuwa amekataa kumlipia, na jana tu amefaulu, amepata daraja A. Namshukuru sana Asnath, Mungu akulipie.
Ata cement kidogo hapo.
Asante afande kwa muda wako. Wanaibwela hoye! Ibwela safi! Akina mama hoye! Nimesikitika sana kuona akina mama mnaogopa maiki walau kushukuru kwa vile tunavyovifanya kama polisi kata. Ni wazi kabisa Wanaibwela mna shida, hasa akina mama, ya unyanyasaji. Tuliweka simu zetu wazi, mtupigie au mtubipu wakati wowote, na tumekuwa tukiitika wito wenu. Uongo akina mama? Lilikuwepo swala la akina baba kuwadhalilisha akina mama mpaka wanapigwa hadharani, si lilimaliza? Wapo akina baba wa miji wanaishi Rubale, wanaishi Zimbia, lakini akijisikia anakuja Ibwela anampiga mwanamke anaondoka olankolaki. Lakini hilo swala tukalimaliza. Lakini pia amesema dada Anita hapo kwamba anatoa shukurani. Shukurani zako tumezipokea kama polisi kata, lakini tutume ujumbe kwa akina baba ambao mnaendelea kufanya unyanyasaji dhidi ya akina mama, tutawashughulikia. Sio hilo tu, dawati la jinsia lipo mkoani Kagera, wilaya ya Bukoba, hawawezi kufika sehemu nyingi. Ili wapate taarifa za unyanyasaji wanatutegemea sisi polisi kata, lakini na sisi polisi kata tunawategemea nyinyi mtupe taarifa. Lakini zipo taarifa ambazo mnakuwa mkimalizia kwa wenye viti mkiogopa zisifike polisi, mnanyima haki zenu za msingi. Tutoe mfano, Ibwela afande ni kata kubwa, ina vijiji 4, ina vitongoji 17. Kwa hiyo kufika kote kidogo inakuwa ni mtihani. Bweyenza kuna mtoto amefanyiwa ukatili, amebakwa, lakini mama wa kambo ndiye ameshiriki kumtorosha mhalifu. Lakini mwananchi wa pale kijijini alisikitishwa na kile kitendo, akawa amepaza sauti, na hiyo kesi iko kwenye process, tunaendelea kumtafuta mhalifu. Lakini sio Bweyenza tu, hata kwenye vijiji mnamalizia kesi kienyeji kienyeji. Jamani, tunawaathiri watoto kisaikolojia. Mtoto wa darasa la 4 anaenda kubakwa na baba wa miaka 25, unamtengenezea maisha gani yapo baadaye? Lakini afande, naomba niliseme wazi, kuna wadada wahamiaji wanavunja ndoa za watu Ibwela. Nitawashika na nitawashtaki kwa mujibu wa sheria. Ibwela tunahitaji amani. Vyanzo vya mauaji ni migogoro ya mapenzi, na migogoro ya mapenzi ndio kama hivyo, anakuja mtu sio mzawa, anakuja kwa ndugu yake, anautawala mji wa mtu, mwanamke anakuwa asikilizwi, badala yake anaambiwa ukienda kushtaki kwa Asnath nakupa talaka. Sasa utatupa talaka mimi na mke wako, ila tutakushtaki. Asante afande.